Achi, kwani nini kinaendelea?
Usiwasikize Jackie, hawa ni mapedi wameshikwa tu saizi, wameachiliwa juu wamelipa hongo.
Hebu toka hapa na hizo maudaku zako.
Ni nini? Mimi niko na right of talking.
It's a right of speech. Jua Kiingereza kwanza.
Right of talking.
Sikiza bro, nimekupatia leo yote unirudishie pesa yote nimetumia. Otherwise, uende utafute mwasi mwingine wa kuita rafiki juu rafiki yetu inaisha leo, sawa?
Addict to ambition, kuvisualize my visions, ku accomplish my missions, kupiga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, ni mastra kila block, niko stra kila block.
Mchungaji Esther. Mchungaji, habari ya asubuhi mchungaji.
Grace is sufficient. Niko na haraka, tunaweza kuongea siku ingine?
Hapana mchungaji, na hata naona umetengeneza nywele na ilikuwa ukuje kwangu leo.
Asi, kwa nini unaongea ni kama haujatenda dhambi? Unataka kunitoa kwa wema wa Bwana? Ashi, ni kama haujakosea mtu hata.
Ai mchungaji, nimekosea nani sasa jameni? Eh? Nimekosea nani?
Ashi, unafaa utubu. Mimi ni mchungaji. Unafikiri watu wananibeba aje huku nje wakijua ninakujaga kwa hiyo saluni yenyu na mnauza bagi shwari Ashi?
Hapana, hiyo hata ilikuwa hata misunderstanding. Mapolisi hata walituachilia, kukuwa na shida.
Mapolisi. Ashi, unafikiria sisi ni wageni Kenya, hatujui lugha ya mapolisi? Tunajua kile mliwapatia.
Hapana. Mchungaji, usiseme hivyo. Sisi hata hatuuzi bangi.
Ashi, mbona unamea pembe? Hmm? Ninakujua wewe ni msichana mzuri. Wewe unakuwa hairdresser wangu mzuri kabisa na ninakupenda.
Na shida iko wapi?
Mimi, I do not know about you. Sijui kuwahusu, lakini mimi ni mchungaji and I have a name to protect. Hmm? Na ile nyumba ninafaa kuonekana nikiingia peke yake ni nyumba ya Bwana, sio nyumba ya bangi.
Mchungaji.
Hapana, Ashi.
Mchungaji.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Hii saluni ita survive kweli?
Tuko strong.
Aje? Nimetoka kupatana na mchungaji Esther. Amesema hata waipatikana kwa saluni na uza bangi.
Ai, mpe tu time atarudi. Unajua hii Kenya watu za haraka.
Ah, sidhani.
Unaona politicians venye hutubeba malenge. Tunawachagua, wana disappear, then after 5 years wanakuja wanatudanganya with the same same lies, alafu tunawachagua tena.
Hatuna 5 years. Hii saluni ina need kuwork. Hii saluni inafaa inasonga mbele. Tunahitaji wateja. Chief Nendo huyo amekataa kushika simu zangu. Ati juu sikumtumia pesa ya kikao. Hata mimi sijui nitafanya nini. Yaani hii biz imekosa kuwork juu ya huyo Jonte.
Makena, ningoje.
Ah, catch up. Unajua sahii kazi ninafanya ni ya watu wawili.
Mbona una complain na wewe ndio ulipeleka madhako Mathare?
Ala, mtashinda mkinikumbusha? Hmm? Hamna breaking news ingine? Anyway, nilifanya what was necessary cause sahii sisi angekuwa client wa 10 ama sijui wangapi sahii.
Eh, madhako ni hectic.
Wacha tu. Hata ni vizuri akuleka break huko ndani.
Actually, story ya ma clients ndo nilikuwa nimekuja kuongelesha kuhusu. Nadai uni hook up na clients mmoja wawili wenye watanilipa poa.
Ai, yani ulikuwa serious?
Eh, mi sitakubali kupea majamaa kama J. Unawapea roho yako alafu wanaitemea mate. Afadhali tu upate client akulipe poa na songa.
Wehe, msichana, si niliblanda sana kukuita Trix. Si tungebaki tu na hiyo jina yako Teresia. Ulikuwa innocent mbaya.
Mi ni first learner, ile life imenifunza.
Trix, usilet maboy ka Jay wakuharibie maisha yako yote. Just because he gave you character development, haimaanishi au maboy wengine watakuwa the same.
Mbona hutaki kunisaidia? Sasa unafanya hii biz?
Haikukuwa kupenda kwangu. Madhe ndio aliniingisha hii story nikiwa 12. Na sasa nishazoea.
Na mi sitaki kuzoea, nataka tu nisaidie tu nipate ma clients mmoja wawili wenye watanilipa poa. At least nisaidie kuzoa wangu. Sitaki kwa mzigo.
Trix, unajua ukianza hizi story ni ngumu kutoka.
Utanisaidia ama unisaidii? Ama unaogopa nitachukua ma clients wako wajibambe na mimi wakusahau?
He?
Bado hashiki simu.
Uchifu ako na madharau tu sana. Ati acha story mob, tuma pesa. Yaani story anaongea ni ya pesa na mimi sina hiyo do. Uliongea na Mhesh?
Leo hajakuja kutudai do.
Sitaki stori za hao watu. Kitu sahi nataka ni amani kiasi.
Takataka wewe, unafanya nini hapa? Hebu get out.
Umesikia Kenyachi amesema? Kama una doo yetu, toka.
Cheki. Ile do yenye mlitumia kwa karao ndio hii. Izeni manzi.
Cheki, toka nje.
Si nimewarudishia do.
So, tuite presa kupiga picha ya gazeti, si ndio? Mwas, ambie msee atoke nje.
Boss, Msupa ameongea. Ishia.
Kena, ningoje, usiku hivo.
Oh, nikungoje ndio nitukane.
Sikuwa namaanisha kukutusi.
Cheki Trix. Wewe ni kama small sister yangu na sitakubali uniongeleshe hivi tena. Ukiniongelesha hivi, hii mdomo yako nitaosha na bleach. Unanisikia?
Loud and clear. Akipole. So, utani hook up?
Okay. Lakini first itabidi umeget pills. Juu mi sitalaumiwa ukiget ball. Nas. Hata utajingwi. Nilikuwa tu na chanua rafiki yangu hapa. Akam clinic, a plan vile atapata ball.
Nipo kuchanua beshte yako, lakini si kila mtu anaweza tumia pills. Trix, si tuende hivi tukabonge kiasi. But based on history yako na current lifestyle, unaweza pata unaweza hitaji different method.
Habari ni yoyo Trix. Nasikia? Ananas akusort alafu utakuwa set.
But si zote huwork immediately. Method ka no plant na injection zinakaa siku 7 ndio zianze kufanya kazi. So kama unafanya mambo yako leo, lazima utumie condom.
Actually Nas, sikuwa na expect Trix aingie mechi bila raba. Trix, raba ni muhimu. Sawa? Pills, injections, hizo ni za kuboost hivi hivi. Dual protection ni muhimu sana. Unasikia?
Trix, si tuende hivi kwa sababu shift yangu ndo inataka kuanza saa hii.
Endeni.
Manze, tangu drama ya jana, sahii tumetengeneza customers 6 peke yake. Manze, hii ni noma.
And to make it worse, wote ni majamaa. Na unajua tu venye do ya kinyozi inakuanga ndogo.
Lazima tuende door to door, tukiconvince our former clients ndio wajue we had nothing to do with those drugs.
Manze inabidi. Juu hatuwezi kubali hii biz ianguke.
Ni nani?
Hakuna, tuishie tu.
Achi. Nimekuletea.
Wewe na hizi chocolates zako na hizo apologies zako ni trash.
Achi, najaribu tu.
Nini? Kujaribu kufanya nini? Oh, kunionyesha vile wewe ni mwanaume kamili. Ungekuwa mwanaume ungekuja jana kwa hiyo gari na useme vile wewe ndio pedi. So no, usijaribu kuleta hapa story na kukuwa mwanaume. Cheki, toka nje.
Achi, najaribu.
Toka nje.
Achi.
Nimesema utoke nje.
Achi, please. Cheki, Achi. Achi, haikuwa hivyo.
Nini? Nimesema uende nje. Na nisiwahi tena kuona kwa hii salon. Toka nje tu na adabu. Nikuone hapa tena utaniambia.
Hey, si utoe nguo. Nataka kuona ile kitu nakula.
Actually I'm sorry but nimechange mind.
After umekunywa pombe yangu kama fresh juice, alafu uanze kuniambia umechange mind yako. Wewe, hebu acha mchezo.
Nitanunua, nikipata pesa nitakununulia hizo drinks zenye umelipia.
Nikuulize. Pesa itatibu hii kuamsha yote?
I'm sorry but acha tu niende.
Yeah, sorry, sorry, haiwezi tibu hii. Ufala. Leo lazima namwaga.
Usiseme hivyo Makena, eh? Unaona ile siku tuwahi na threesome hivi, alafu kose mtu. Ukinicall tu hivi, nitakuja very fast, I'll be very much loyal. Lakini ikifika ni tumbo, tricks.
Sisi hebu ingia ndani sahi.
Ni nini? Unaingisha Teresia kwa malaya. Unajua nini ilifanyika jana wewe? Yaani,
Ni mimi unanigonga hivyo?
Na bado leo nakuchinja. Wewe umeharibia Teresia maisha.
Niaje, thanks sana kwa kuwatch ShujaazSTRA. Ukijipata kwa situation kama hii ya Trix, Feel free kupiga simu ama kutuma SMS to 1190 na ni sare.